Shule ya upili ya wasichana ya Goibei imeandaa hafla ya maombi shuleni humu ambapo wanafunzi zaidi ya 260 wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka huu wa Kenya Certificate of Secondary Education. Mgeni wa heshima akiwa Askofu Patrick Lianda wa kanisa la PAG hapa nchini Kenya, aliyewatakia kila la heri kwenye mtihani wao. Ni hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa halmashauri ya shule hiyo akiwemo mwalimu mkuu Daktari Rose Kimtai, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule hiyo.
Parents and teachers that we are not going to let you down. We are going to make you proud, and it's going to be Goibei and the other school.
Want to pray. Msio waoga. Pamoja na Kristo Yesu yote yanawezekana. Just believe in the Lord and the Lord will help you. And remember, kuna vitu fulani Mungu hawezi kukufanyia. Hapana. Mungu hawezi kushuka akuje kukufanyia revision. He cannot do that and he will never do that. Unanipata vizuri? Yes. You have got a part to play. So what I'm saying ni kwamba hizi siku zimebaki kidogo, utilize them very well. Do your revision. As you do your revision, mambo mengine yaliyobaki unamwachia na Mungu.
Win-win. Situation. New building. New results. Why worry? When you can pray. Transfer the notes to the question paper. Which one have I forgotten? Unique sacrifice. Unique results. Unique sacrifice. Unique results. New fence in the school. New results. New gate in the school. New results. Transfer the notes to the question paper. Students, I like to tell you, you have a very short time in this school. 4 years is so short. You have to take something to your parents. Can you say something to your parents? Something to my parents. Don't come all the way from Uasin Gishu, from Vihiga County to Goibei Girls and you come to fail. Will you fail Form 4s? No. Form 4s, we are looking up to you. Kenya is looking up to you. Your parents is looking up to you. You have to change the home where you come from. Nobody is going to help you do the exam. Nobody is going to give you anything. You have to push yourself in life. Can you say push yourself? Push yourself. Push yourself in life. Push yourself in life.
Form 4s to wish you the best. And I would like to say faith without action is dead. I want you to put God and wish you all the best in this 2022 KCSE results.
Kwa jumla tumewavulia vilemba vyetu kwa heshima zote tunazowapa kwa kutuelimisha, kutujali, kutulea na kutulisha akili zaidi iliyo na shibe maradufu. Mwenyezi awajalie kazi hii mlioivulia koti kila kuchao. Wavyele wetu akiwemo Bi Opingo, mapenzi yenu imekuwa ya mafuriko nafsini mwetu. Mmekuwa kama dhahabu masomoni mwetu kwa kutulipia karo na kuzitosheleza matakwa zetu. Nasi hatuna budi kushikana bega kwa bega kuwapa mavuno mema mwezi wa matokeo. Tumevivua viatu vyetu tayari kwenda mawindoni, na bila shaka tutawaletea wanyama A ondoa, B ongeza, B na B ondoa. Kwa wote waliotupa silaha za mawindo, Mola awajalie mema, kwani chanda chema huvishwa pete.
Hafla hii ya aina yake ambayo iliandamana na mbwembwe za aina yake imefanyika tarehe 4 mwezi huu wa Novemba.
Your candle for all to see. Take
Sana jinsi mnavyoona tumekuwa katika shule ya wasichana Goibei ambapo tumekuwa tukikuletea makala kuombea kwa wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka huu, huku tukiwatakia kila la heri, ambapo wanafunzi zaidi ya 260 wanatarajiwa kufanya mtihani mwaka huu. Kutoka kaunti ya Vihiga, Jimbo ndogo la Misi, langu jina Clinton.
Take your candle and go light your world. Take your candle.